Unaambiwa ratiba ya ligi kuu imetangazwa siku ya Jumatatu ambapo Yanga na Simba watacheza Machi 8 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa. Hii itakuwa ni mwezi wa tatu tarehe 8. Katika mchezo huo wa mzunguko wa pili wa ligi hiyo, Yanga ndio watakuwa wenyeji wa mchezo huo. Ikumbuke kwamba awamu ya kwanza ama raundi ya kwanza Yanga ndio waliibuka na ushindi katika mchezo huo ambao uliisha kwa goli 1-0. Sasa tarehe 8 mwezi wa tatu, nani ambaye ataibuka na ushindi? Maoni ya watu ni mengi sana, lakini huyu anasema hii mechi kama kocha ni Ramovic hatutoboi. Yeye hana imani na kocha Ramovic kuelekea mechi ya dabi. Mpanzu ndio anakabwa na Kibwana Shomari, Kibu anakabwa na pikipiki mbovu Boka, Utopolo jiandaeni kulia tena. Hayo ni maoni ya huyo shabiki ambaye anaonekana ni wa Simba bila kupoteza macho. Huyu mwingine anasema utabiri wake yeye anaamini kwamba Yanga atapigwa goli 7-0. We nini unaamini? Huyu yeye anaamini hivyo bana. Hapa Yanga tukamroge Kibu na kwambia la sivyo tumekwisha. Huyu ni shabiki wa Yanga akiongea maoni yake hayo akisema kwamba ushirikina utumike. Hii mechi ya Yanga bila kuroga tutapata sare. Huyu mwingine naye anaamini katika shiriki. Uzuri Machi 8 ni siku ya kina mama duniani, so tutaona nani ni mama. Hayo ni maoni yake akiamini kwamba lolote linaweza likatokea. Simba hajawahi toboa Machi 8 na sijui kwa nini wanapenda kurudia hiyo tarehe ambayo ni siku ya wanawake duniani. Okay? Huyu mwingine anasema Kibu mkandaji itakuwa mwezi wa Ramadhani, alafu Simba bado tunajenga timu, hamtuelewi. Utopolo hakuna rangi wataacha kuona. Walete wachawi FC. Hayo ni maoni ya watu, comment za mashabiki. Kama ambavyo unaelewa mashabiki wanaongea chochote kile ambacho wanajisikia. Lakini huyu ametoa utabiri wake kutokana na ratiba hiyo akisema kwamba mwaka 2003 Simba ilishinda goli 6-0 dhidi ya Yanga. Mwaka 2012 Simba ilishinda goli 5-0 dhidi ya Yanga. Mwaka 2019 Simba ilishinda goli 4-1 dhidi ya Yanga. Mwaka 2025 Simba ilishinda goli 8-0. Simba atashinda goli 8-0 dhidi ya Yanga. Huo ndo utabiri wa huyu jamaa ambaye ametoa maoni yake kutokana na mchezo ambao utazikutanisha Simba dhidi ya Yanga. Na katika mchezo huo Yanga ndio watakuwa wenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa. Nini maoni yako wewe? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa swadakta sana. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote na hivi ndio mimi husema.